Kwa Mungu anaweza kubadilisha jina la mtu. Na Mungu anaweza kuamua baki na jina hilo hilo ukapenya. Yuko namna hiyo. Kwa mfano Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa wanakwenda Babeli, mmoja alikuwa anaitwa Hazaria, yaani Daniel anaitwa Hazaria. Walipofika kule, Shadrach, Meshach na Abednego wamepewa majina ya utumwani. Lakini Shadrach walikuwa wababe. Wakasema kwa majina haya haya tutaibadilisha Babeli, kwa majina haya haya tutakula chakula, tutaongea lugha yao, tutatumia majina yao, ila hatutakula chakula chao, tutacheza nao kwa majina haya haya. Na mimi nasema ikishindikana, kwa jina hilo hilo waliokupa, kwa jina hilo hilo waliokupa. Nasema tena, in the same name wamekupa feria, kwa jina hilo hilo waliokupa. Unaongea lugha yao, you speak their language, ila huli chakula chao, kwa jina hilo hilo. Wakaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Leo namuona mtu anaitwa Shadrach, ni jina la Babeli. Abednego Babeli, Danieli Babeli. Sio jina la Wayahudi. Ni kwa sababu kuna wanaume waliamua kusimama, waliona wakianza kuhangaika na majina watachelewa. Walitubadilisha majina, wakashindwa kubadili hatima yetu. Narudia tena, walitubadilisha majina, lakini wakashindwa kubadilisha asili yetu iliyotoka nayo mbinguni. Ukoo wako wamekubadilisha majina kwa sababu ya elimu yako, wamekubadilisha majina kwa sababu ya ulivyo, ila hawatabadilisha asili yako, asema Bwana majeshi. Sometimes because of what you have gone through, they call you different names. Huyu si mvivu tu, huyu mtu wa kula kula tu, mvivu. Huyu mvivu, wamekupa majina kwa sababu ya ulivyo. Pengine ni mdhaifu au ni mgonjwa au kusoma. Kwenye kikao cha familia huwa huulizwi hata swali wewe. Hata kuchangia huchangii. Wanachangia wenye hela. Wewe ukitoa wazo, ukuta mtu mwenzako amekaa hivi, anaangalia na saa yake, anasema unajua mimi nilikuwa nafikiri kwamba marehemu huyu sanduku lenyewe liwe angalau 700,000 hivi, au 8 au 9. Ukianza wewe unauliza, wewe acha, unaona hela hizo? Kwa hiyo unakuwa unasikiliza tu kwamba 700,000 sawa sawa sawa. Alafu wewe ndio unatumu utafuatilia jeneza. Mwenye hela nyingi huwa hatumwi. Mwambie mwenzako tajiri hatumwi. Huwezi kumtuma tajiri. Wanakuambia wewe, wanakuangalia kwa sababu umechangia 20,000, unasema basi utafuatilia jeneza. Unajua wamekudharau. Ungekuwa umetoa milioni 1 au 2, wasinge kuchagua kufuatilia jeneza. Na kuangalia mwingine na nani pale utafuatilia costa ya kwenda Moshi. Wamekudharau. Wameona huyu hamna kitu. Na wewe pale wewe wajulisha wanandugu. Wanandugu wasiopatikana kwa simu, unapewa nauli kuwatembelea huko kwenye dada, unakwenda Tegeta Nyuki kwa mjomba, kwa sababu anajua wewe hautakuwa huyo kwa jina la Yesu. Wewe hautakuwa yule kwa jina la Yesu. Nasema kama Mungu wangu aishivyo, wewe hautakuwa yule kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tajiri hatumwi, huwa hatumwi, anatuma. Kwa hiyo kwenye familia wewe unakuwa tofauti. Pamoja na kwamba wewe ni kaka mkubwa, dada mkubwa, lakini ndugu zako vile vidogo vidogo, kwa sababu vina hela vinaongea. Unajua kaka, sasa mimi nilikuwa nakushauri kaka, hiyo China na wewe ndio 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 ndio. Hata usemi mdogo wangu ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee. Lakini sio asili yako. Abrahamu, Shadrach, Meshach na Abednego wakasema hapana bwana, tumia majina haya haya. Na walipoamua kutumia majina haya haya wakasema ukitaka kutumia jina hilo lazima usimame hasa, kwa sababu jina lenyewe lina content yake, kama Danieli, Eli. Yana maana hayo majina. Abednego wakapewa majina sawa sawa na miungu ya Babeli. Yaani umebeba Mungu mzima. Jina lenyewe tu ni mzigo. Wakasema pamoja na majina waliotupa tunapasua hivi hivi. Na mimi nakuona unapasua kwa jina la Yesu. Na kuona unapasua kwa jina la Yesu. Sasa ukafika wakati sasa wakabadilisha majina, ila kilichopangwa kutoka kwa Mungu wakashindwa kuwabadilisha. Ukafika wakati Danieli wakamkamata wakamtumbia ndani ya shimo aliwe na simba.
Kumbe wakati wanamtupia ndani ya shimo, kuja kumtoa ndani ya shimo, akaenda kuwa waziri mkuu. Akaenda kuwa waziri mkuu. Wakidhani wanakukimbiza, wanakusindikiza. Wakikutupia shimoni utaibukia hapo hapo walipo. Ninaamuru muujiza utokee kuanzia leo kwa jina la Yesu. Naamuru muujiza utokee kwako kwa jina la Yesu. Hebu ona. Huyu ni Yakobo. Yakobo anatoka kwa Laban. Mwoga kweli kweli. Usiku alipofika akakumbana na jitu moja. Akaliangalia hivi likamkaba kifuani. Yakobo alipoangalia akaona ni malaika huyu. Tena sio malaika, ni Roho Mtakatifu. Kwa nini sio malaika? Maana baadaye Yakobo alipopewa jina akaambiwa utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli kwa sababu umeshindana na Mungu na ukashinda. Sio malaika, ni Mungu. Amevaa umbo la mtu. Ameamua kuwa mtu. Kwa sababu ili mshikane kifuani si lazima mshikane na mtu. Lakini Mungu ameamua kuwa binadamu, anapita pita hivi. Akumbana na Yakobo. Yakobo anajua ni kati ya wanyang'anyi wa hapa. Alafu Yakobo akamrukia akamvaa, wakavaana usiku. Kanka kaka wako pamoja. Yakobo akagundua hiyo kitu ni tofauti. Yakobo akamwambia, nimejua wewe ni Mungu. Kwa taarifa yako sikuachii mpaka unibariki. Kama ukitaka baraka usiachie. Kuna wengine walikaba ilipofika saa 8 wakaachia. Kuna wengine walishika ilipofika saa 9 wakaachia. Kuna wengine wakashika ilipofika saa 10 wakaachia. Hatuachii, tunamshika Bwana mpaka tuone baraka zake. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sasa wakaendelea kaka, baadaye malaika akampa wazo. Bwana, sasa hivi ni asubuhi. Kwa umbo langu nilivyo hivyo na nilivyojigeuza geuza nitaonwa na watu. Niache niende. Yakobo anamwambia hicho kitu hakitokei. I don't see that happening. Yakobo akasema mimi nikishika kitu mpaka nipate. Nikishika mahali mpaka nipate. Ni wewe tu unayeshika vitu afu naacha. Wenzako tukishika vitu lazima tupate. Maana tulishagundua siri, tumetumwa na mbingu kwa ajili ya makusudi ambayo lazima tuyatimize duniani. Unaposhika kusudi la mbinguni, mbingu nzima inakuwa nyuma yako. Mpe Bwana makofi, haleluya. Baadaye malaika akaona huyu jamaa wa ajabu kweli, akamwambia Bwana, kuanzia sasa hivi. Kwanza yule malaika, yule Yakobo akamuuliza yule malaika, jina lako nani? Malaika akampiga mkwara, kwa nini kuniuliza jina langu? Kwa sababu malaika yule alikuwa Mungu. Asingesema mimi ni Jehova, Yakobo angekufa. Kama Yesu tu alisema ni mimi, nikamateni, watu wakalala chini. Sasa mtu mko naye kifuani akasema mimi ni Mungu, si unafariki? Malaika akamwambia, kwa nini unaniuliza jina langu Bwana? Malaika akamuuliza, lakini wewe ni nani? Yakobo yeye hajajibu kwamba kwa nini unaniuliza lako. Ningekuwa mimi ningeuliza wewe umekataa lako, afu la kwangu unaniuliza. Yakobo akasema mimi ni Yakobo. Malaika akamwambia, kuanzia leo, kuanzia sasa hivi hautaitwa Yakobo, utaitwa Israel. Maana yake ni yule aliyeshindana na Mungu na kwa mashindano hayo akashinda. Umeshinda kwa jina la Yesu. Umeshindana, umeshinda kwa jina la Yesu. Sasa yule malaika wamekabana hivi, akaona huyu jamaa yuko serious. Malaika akamsogeza sogeza kwenye nyonga hapa, akabonyeza na mkono kwa nguvu sana. Nyonga ikauma, alafu akaachia mikono. Malaika ishaondoka zamani. Biblia inasema alipobonyezwa hapa alisikia maumivu siku zote za uzee wake mpaka anafariki. Yakobo anatembea anavuta mguu hivi maisha yake yote. Wanamuuliza kulikoni Yakobo? Anasema mnavoniona hivi ni ishara. Nilikutana na Mungu na maisha yangu yanabadilishwa. Leo Mungu anaweka ishara kwako kwamba ulikutana na Bwana. Nasema leo Mungu anaweka ishara yako. Haleluya. Woo! Ramama mama. Iko ishara ambayo itabaki kwenye mwili wako kwamba Mungu alikutana na wewe. Naomba anayempenda Yesu anisikize vizuri. Mungu anasema hivi, iko ishara. Tangu anazeeka Yakobo anavuta mguu wake. Wakimuona watu, mzee nini? Wewe acha. Nimeguswa mpaka nikaachiwa alama. Leo guswe na Mungu, wachiwe alama ya biashara, alama ya mchumba, alama ya safari, alama ya kazi, alama ya watoto.
Mungu aache alama kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, na itakuwa vile vile Mungu akikugusa.